Bwana, vita ya Baba Levo pamoja na Konde Boy Harmonize sasa hivi inaonekana imeisha baada ya wawili wao kukutanishwa pamoja na Joseph Kusaga ambaye aliwaita nyumbani kwake akazungumza nao wawili wote, na lakini at the end of the day walifikia makubaliano na kuamua kusamehana, au sio bwana? So amani imechukua mkondo wake. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare hii kuonesha ni jinsi gani walifika kwa mzee mzima Joseph Kusaga, lakini pia alifanya mazungumzo na Harmonize. Ameweka wazi kwamba kwa sasa ameshamsamehe mdogo wake Harmonize, au vipi? Ameposti hapa clip kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika, neno samahani lina maana kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa busara za mzee Joseph Kusaga nimekusamehe mdogo wangu Harmonize, au sio? Huyu anasema hana ubavu wa kuvimba kwa Harmonize, huyo ni chawa tu. Amezungumza hivyo. Lakini pia Harmonize aliposti pia hii clip, au sio bana? Ameandika kuhusiana na kile ambacho kimefanyika usiku huo, usiku ambao umewakutanisha wote wawili, lakini pia na kumaliza tofauti zao. Unafahamu pia hao wawili bwana walikuwa na kesi, au sio, ambapo Baba Levo alimshtaki Harmonize kwa kumpiga kasino. Kesi ilikuwa imeenda polisi na alikuwa anasubiriwa Harmonize, lakini ilitakiwa isikilizwe wiki iliyopita, lakini Harmonize alipata uzuru, mama yake alikuwa anaumwa, lakini pia mwenyewe inaonekana alisafiri kwenda Uturuki. Harmonize pia ameshare hii kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameandika kwamba amani lazima izingatiwe, au sio bwana? Love TZ. MC Garabi akaja akacomment hapa kwa kuweka emoji za umoja. Amekuja Mwijaku ameandika ujumbe mrefu sana, anasema watu hupitia maumivu ya kukataliwa na kusalitiwa, lakini hii haimaanishi ndio mwisho wa maisha. Kuachwa na kuumizwa hakumaanishi ndio maisha hayawezi kuendelea au haiwezekani kuja kupenda tena. Tunapotendewa hayo tujifunze kusamehe, kwani kufanya hivyo tunatibu mioyo yetu na kuruhusu moyo kupokea yale yaliyo bora kwetu. Kulipiza kisasi kwa wale waliotumiza na sio jambo la busara na hekima hata kidogo. Ni upotezaji muda, ni kama kuamua kuwa mpumbavu kwa sababu ya mpumbavu mmoja asiyejielewa aliyekufanyia upumbavu. Muda mwingine lazima hekima itumike. Unamsamehe mtu hata kama yeye binafsi hajakuomba msamaha, unamwacha aende, unabaki na amani yako na unaendelea na maisha. Kwa kufanya hivyo hakukufanyi uonekane kama ni dhaifu, bali inaonyesha kwamba unathamini sana nafsi yako kuliko ujinga uliofanyiwa, au sio? So ni ujumbe mrefu sana ambao ameuandika Jako hapa kwenye posti ya Harmonize. Kwa hiyo ndio hivyo, wamesameana, lakini Baba Levo amezungumza kwamba Harmonize inatakiwa alipe fidia kwa kile ambacho amekifanya, la sivyo kesi itaendelea pale pale, na anasema kwamba kesi bado hajaifuta mpaka Harmonize amalize kwa kulipa fidia. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi.